MC hapa na chama ya UDA, na ningetaka kuita mama mmoja hapa. Tuko na shida mingi sana hapa ya watu kufukuzwa kwa mashamba zao hapa hii area ya Mutomo. Niseme nisiseme? Niseme nisiseme? Hapa Mheshimiwa Deputy President, watu wanafukuzwa, watu wanaambiwa wachimbiwe maiti zao, wale watu wote wamezika hapa, na hii area yote unaona hapa kuna makaburi 186 wale watu wamezikwa hapa. Na wakikuja kuanza hii university walikuwa wanajua, na kuna mashamba mingi sana huko, mmepitia mashamba kubwa sana pale university inaweza jengewa huko chini. Wacha niite mama akuje aongee, aambie mashida za watu za hapa Mutomo. UDA! UDA! Nimoka hekura! Nimoka hekura! Asanteni sana.
Mheshimiwa Naibu wa Rais, hapa ni Mutomo na tumefurahi kuja na tumekushika vizuri ukuje hapa kwa niaba ya Mutomo. Tuko na shida na tumelia, tumelia, tumelia sana kwa kunyanyaswa. Tuko na shamba ilikuwa public land na ingine iko hapa nyuma, tukaambiwa tupatiane ijengwe Mama Ngina University. Tukakubali kwa uzuri, na tulipokubali kwa uzuri ikajengwa, ikamalizika na ikawekwa ukuta na gate. Na wewe kama baba yetu pia na Uhuru Kenyatta, tumeona shida kwa sababu tunafukuzwa, si ndio? Tunafukuzwa hapa na ate tutoke ndio wachukue mashamba yetu, na ni maploti ya baba zetu waliopigania uhuru, walienda detention in 1952. Walipotoka detention wakakuta mashamba imeenda, sasa wakapatiwa kwenda plots, na hizo kwenda plots tumekaa vizuri hapa. Mzee Kenyatta alituacha hapa, alafu sasa tunafukuzwa na sasa hiyo ni vibaya sana. Tuko na wazee, tumezika watu huko, wamekufa, tumewazika huko, na tuko kama 3000 na tunafukuzwa. Tunaomba mtusaidie kwa sababu hata tukienda kotini tunazunguka kwa rent, tunarudishwa Thika, tunawekwa hivi na hivi, na every day, hata kama hiyo kesi iko kwa koti, wanaendelea kunyakua. Naibu wa Rais, unaona hizi maduka wanataka kubomoa, waweke mall, waweke mall, na watoto wetu wanapata ajira hapa. Hawa watu wote watapelekwa wapi? Tunasikia tunataka kupelekwa Lamu na tupelekwe huko upande wa Rift Valley tukauawe. Sasa sisi tulitoka.
Mama, nataka nimwambie huyo mama na watu wa hapa Mutomo, hakuna mtu atanyang'anywa shamba yake. Tafadhali, hakuna mtu. Serikali mliochagua inayoongozwa na Uhuru Kenyatta sio serikali ya kuvunja sheria, ni serikali ambayo itafuata haki ya kila mtu. Hakuna mtu kisheria, kikatiba ambaye atatolewa kwa mahali yake, mahali ambapo ni ploti yake ama shamba yake. Bora uko na haki ya kumiliki hiyo ardhi, hiyo ni ardhi yenu, na hakuna mtu atawalazimisha na hakuna mtu atawaondoa. Tunaelewana jameni? Tunaelewana? Tunaelewana? Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi, hakuna mtu atawaondoa, kwa sababu hii ni nchi ambayo inasimamiwa na sheria, inasimamiwa na katiba, na ni nchi ambayo inaheshimu haki ya kila mwananchi. Hata yule mdogo zaidi ako na haki yake na inalindwa na sheria na katiba ya Kenya. Tumekubaliana jameni? Haya, next Mheshimiwa Kagombe.
UDA, UDA. Mimi mnanitambua, naitwa Jiji Kagombe. Karibu sana naibu wa rais hapa nyumbani. Jambo moja peke yake. Goko nĩkuo tũkwĩrwo tũtigoke. Goko nĩkuo tũkwĩrwo tũtigoke. Ithuĩ twĩ Mau Mau na no ithuĩ twarũĩte